Kwa jina anaitwa Alhaji Abdul Sharif Zaoro, mwenyekiti wa CCM wilaya Bagamoyo. Kama mlivyoona tuko katika mkutano mkuu wa chama chetu wilaya hapa. Leo hii tulikuwa na madiwani wa jimbo hili la Bagamoyo. Inshallah wote madiwani hawa walikuwa wakielezea utekelezaji wa ilani ya chama chetu uliofanywa kwa ustadi mkubwa sana na Mheshimiwa Rais wetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pamoja na wabunge wetu wote wawili, wabunge wa Chalinze, wabunge wa Bagamoyo, wetu Muharram Mkenge, lakini sambamba na madiwani wetu wote ambao wamefanya utekelezaji wa ilani kutukuka. Kwa hivyo leo tumewabadilisha umma kwamba chama chetu hiki kilitembea, kilinadi sera zake, sera zile wananchi wakazipokea na hatimaye chama chetu kikachaguliwa. Na baadaye sasa tunapoelekea katika uchaguzi mpya wa serikali, kabla hatujaenda kwa uchaguzi lazima tuseme bayana kwamba kwa nini wananchi wamechagua na mambo gani tumeyafanya bana, ili ukifika mwakani wamchagua Mheshimiwa Rais, mbunge na madiwani, lakini mwaka wa uchaguzi vile waweze kuchagua viongozi wa serikali, kwa sababu tuliahidi na tumetekeleza. Yako mambo makubwa sana kwa asilimia kubwa sana tumeweza kutekeleza kwa kasi kubwa sana ndani ya wilaya yetu hii ya Bagamoyo. Na mmejionea waziwazi madiwani walipozungumza, mafedha mengi yaliyotolewa katika jimbo letu, katika kata zetu na hatimaye kwa wilaya yetu kwa ujumla. Fedha ambazo zimetolewa za jimbo kwa mbunge wetu, umeona pale zaidi ya fedha nyingi zimetolewa ukarabati wa soko hili ambalo umeona hapo hilo, na zimeenda shule, zingine zimeenda wapi, jinsi gani kwamba viongozi wetu hao wa kuteuliwa wamefanya kazi kubwa ya kutekeleza ilani kwa vitendo. Kwa leo tumeweka hapa ndani ya mkutano wa hadhara ili waseme kwa wananchi ambao waliwachagua nini ambacho wamekifanya kama wao madiwani, kama wenyeviti wa serikali, lakini kama mbunge, Mheshimiwa Rais wa chama chetu Mama Samia Suluhu Hassan. Leo nimezindua rasmi, pamoja na mambo mengine, leo nimezindua rasmi mikutano ya hadhara ya Chama cha Mapinduzi kata, ili washuke kwenye matawi, washuke kwa wananchi, wakazungumze mambo yaliyofanywa na viongozi wao katika kata husika. Mfano, mikutano ya kata itazungumza kwa ujumla wake mambo husika ya kiilani yaliyofanywa katika kata ile, katika sekta zote zile, elimu, afya, maji, barabara, si umeme, nini, kila kitu waseme, ili wananchi wanapokwenda katika uchaguzi wajue kwamba chama chao watu viongozi waliochagua nini wamefanya.